Wiki la kwanza nilifika mahali hapa siku ya kwanza, na nilipofika pastor aliniuliza umeokoka? Nikasema nimeokoka, na nilikuwa na miaka 7 ndani ya wokovu, lakini nilikuwa natamani kunena kwa lugha. Nilikuwa na wivu sana kusikia mtu ananena karibu yangu, natamani na mimi niseme neno kwa lugha tofauti. Sikuwahi kunena, na ni kitu nilikuwa nakitamani kwenye moyo wangu. Nilipofika madhabahuni hapa niliombewa kwa dakika chache na nikaweza kunena kwa lugha. Namshukuru Mungu sana.
Ongeza makofi tena.
Pia nilikuwa mvivu kuja ibadani. Wakati kule ninaposali, mchungaji wangu, mimi ni mtendakazi katika kanisa ninaloabudu, mchungaji alikuwa akiniambia watendakazi njooni ibada za katikati. Nilikuwa ni mvivu na kuwa mzito sana, lakini baada ya kukanyaga katika hii madhabahu nikapata Roho Mtakatifu. Yaani nilikuwa na shauku ya, yaani sijui nisemeje, yaani nikikaa tu ofisini, yani nakuja tu, nasikia wito tu wa kuja kanisani, kuja mahali hapa. Kuna siku moja nikiwa kazini kwangu nilihisi leo ni ibada kanisani, nikawasha gari nikawapitia watoto wangu nyumbani, nikaja hapa nikakuta kanisa limefungwa. Sasa nikamwambia wanangu, kumbe leo sio siku ya ibada, mbona mjeniambia nimewabeba, nimekuja na nyie hapa, mjeniambia mama leo hamna ibada. Yaani nilikuwa na moto wa maombi na naendelea kuwa na moto wa maombi.
Makofi jamani. Wangapi mnatamani ujazo Roho Mtakatifu? Punga namna hii. Bwana akupatie kwa jina la Yesu. Ninasema akujaze kwa jina la Yesu. Angalia, anasema akawa na shauku, shauku ya ibada, akamtaka Mungu zaidi. Ni kwa sababu tayari hiyo nguvu iko ndani yake. Sema tena amen. Hiyo nguvu isipungue kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua mimi huwa napenda, nafurahi sana mtu anaposhuhudia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na ukimpata huyo umepata vyote. Sema amen. Sema tena amina. Yaani kwanza yeye atakufundisha, yeye atakufunulia, yeye atakutia katika kweli yote. Sema kweli yote. Sema kweli yote. Ndio maana ukimpata huyo umepata kila kitu. Sema amina. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Ehe, mtumishi, endelea.
Kwa leo nimesimama madhabahuni hapa. Baada ya siku ya Jumatano nilionana na baba, alituhudumia kama familia, ilikuwa ni ukombozi wa familia. Akanisemesha kuhusu sadaka, lakini kabla hajanisemesha nilikuwa nishaandaa sadaka yangu maalum. Basi kwa kuwa baba alinisemesha akasema nije leo madhabahuni na sadaka ya ukombozi wa familia. Nimekuja na sadaka ya baba, ila sadaka yangu nitakuja nayo Jumapili ijayo. Amina.
Makofi jamani. Ya. Ila nani? Njoo kwa biashara hapo. Tamke neno hapo. Shika bahasha yako hii uliokuwa umeshika hapo. Ya, tamke neno juu ya watu hawa. Sogea tu hivi. Sogeni hapa. Nyosha mikono juu na sadaka yako. Kile ambacho kilikusukuma kutoa sadaka, Roho wa Bwana atakithibitisha. Atakithibitisha. Sogea kidogo hivi. Jamani, tenda kazi ya wapo jamani hapa. Mimi nasikia nguvu hapa wewe. Sogea mbele kidogo Jesus. Inua mikono juu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikusogeze zaidi. Na hiyo roho ya mauti haipo tena. Roho ya kufa kwenye biashara haipo tena. Na huyo Roho Mtakatifu akuongeze tena. Utasikia nguvu sio ya kawaida juu yako. Rapashatuze feladea. Yes, iwe juu yako. Na kinywa chako kinene tena. Karabasuta paladea. Hey, sikia nguvu hiyo. Na hiyo ndiyo nguvu ya sadaka iwe juu yako. Wasaidieni watu. Na ile biashara yako haitazuiliwa. Haitazuiliwa. Na hesabu tu mara tatu. Moja, lepakatayana. Mbili, iwe juu yako. Yes. Huo ndio ukombozi wa sadaka yako na ile nia iliyoko ndani ya sadaka. Mungu huangalia nia yako kabla ya sadaka unayotoa. Karamasuta paladea. Na Mungu akupe haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, akupe haja ya moyo wako, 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 ya moyo wako. Sikia nguvu hiyo. Aha, ya yuse peladea. Mungu akupe neema na nguvu. Uwe sababu ya ndugu zako. Uwe sababu ya ndugu zako, ya ndugu zako. Wewe umechaguliwa kwenye familia, Uwe sababu ya ndugu zako, sababu ya ndugu zako. Jesus name. Uwe hai. Jesus name. Amen.